Yes, hujambo mtazamaji wetu wa kipindi pendo cha Stori Yangu, na hii leo ni kwamba ndani ya nyumba tuko naye mgeni ambaye tutakuwa tunapiga naye story kumjua yeye ni nani na anafanya nini katika kuijenga taifa. So kaa stand by kusikia mengi, usio kwamba tuko ndani ya La Banderas Beach Hotel, mahali ambapo unaweza kuja kupumzika, kuna chakula kizuri na wale wa kufanya mikutano hapa kuna conference facility na kila kitu, swimming pool hapo usiulize, chakula kitamu, au sio? Eh bwana, chukua hatua pia wale wa kupenda mbili tatu, hapa kuna bar services, so ukija hapa utakuwa sorted. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tuko katika story yangu na ndani ya nyumba niko naye mgeni, so tutakuwa tunamjua. So kaa standby kusikia mengi, sio kwamba una share, una subscribe, una like, au sio? Yes, mgeni wetu, habari ya leo?
Njema kabisa, ndiyo.
Kabisa, labda utujitambulishe tu kwa majina, unaitwa nani?
Jina langu ni Linda Muthama na nimefurahi sana kuwa hapa.
Yes.
Asante kwa kuni welcoming me to the interview.
Yeah, yes.
I look forward, najua kuna mengi ambayo tutazungumza ambayo yatasaidia na to edify the people who are listening.
Yeah, kabisa.
Yes.
Katika familia ni mtoto wa ngapi na umezaliwa wapi?
Haya.
Tukianzia hapo.
Nimezaliwa mahali panaitwa Tigoni, Kiambu, huku Kenya, mimi ni Mkenya, na nimekuwa katika familia yetu tuna wasichana wawili na vijana wawili.
Okay. Okay. Yeah, true.
Mimi ndio msichana wa pili kwa familia yetu, kwa mama yangu.
Okay.
Ndio. Nimezaliwa Tigoni, na Tigoni Kiambu kuna baridi sana. Ilikuwa msimu wa baridi.
Yeah.
Mamangu alinieleza kwamba aliponizaa alikuwa na kitu inaitwa precipitate labor, kwamba alikuwa mtoto wake anakuja haraka sana.
Okay.
Kwa hivyo alinizaa pale nje kwa foyer, unajua ukitoka kwa corridor pale, hapo ndio alinizaa siku ya 7 mwezi wa 7, na nikatoka nikiwa msichana napenda kuimba, msichana anamcha Mungu. Mamangu alinipeleka kwa kanisa mapema na tulikuwa tunaimba na dada zangu hadi wakati nilipokuwa nikakuwa msanii, lakini pia nikaenda shule pia kule Tigoni, nikaenda high school, na kazi yangu kubwa nilipoenda shule nilijua mimi nataka kuwa msanii. Kwa hivyo nilisoma music.
Okay. Oh. So tunaweza sema kwamba wewe ulizaliwa katika familia ambao okay, kulikuwa na kila kitu ama ilikuwa maisha ni tricky? Unajua kuna yes.
Yeah, I get you. Haya, nitasema kwamba nilipozaliwa sikujua kama kuna family ambazo zina kila kitu ama zile hazina. Nilikuwa tunaishi nikiitisha chochote ninapata, na sitasema tulikuwa na nyingi ama tulikuwa na kidogo, ilikuwa tu inaitwa decent family.
Unapata hiyo, yeah, true.
Hakukuwa mengi lakini pia hakukuwa kidogo, ilikuwa katikati.
Decent, yeah. Yeah, true. Yes, kabisa.
Yeah.
So leo tunakuona umesema umezaliwa
Tigoni.
Tigoni.
Yeah.
Na leo hii tunakuona uko ndani ya Kilifi. Lakini pia kabla tufike Kilifi, nakumbuka kwamba tumezungumzia mpaka umefika high school na baadaye ukaenda kusomea, lakini kabla tuingie pia katika kusoma, ulizungumza kwamba ulikuwa msanii pia.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Ushaona vitu zote hizi.
Ndio. Yeah.
Tukianza na pati ya usanii, labda tuseme ulitambua vipi kama ulikuwa na kipaji cha kuimba?
Yeah.
Ulianzia wapi, ikiwa shule primary ama ukiwa secondary ama stage gani?
Haya, asante. Babangu alikuwa mwalimu, anafunza watu kuimba. Kwa hivyo na anacheza inaitwa organ ama kinanda kanisani. Na alikuwa anatumai kwamba watoto wake watapenda music. Kwa hivyo alikuwa anatupanga sisi, nimekwambia nina dada wawili. Kwa hivyo kuna yule alikuwa anapangwa aimbe alto, mimi niimbe katikati, alafu yule mwingine aimbe sauti ya juu. So, kwa hivyo kutoka wakati nikajua kwamba napenda kuimba, nikafunzwa mambo ya music, na nilipoenda university, nilienda Kenyatta University, nikapenda sana kazi ya kuimba music na kufunzwa hivyo.
Okay. Kuimba.
Yeah. So, yeah.
Okay, so
Kutoka hapo ndio nikajua kweli hii ndio career ambayo ningependa. Na nikafuata pale mpaka nikakuwa mwalimu wa music. So maisha yangu nimekuwa kwamba ninafanya uimbaji na pia nafunza.
Unafunza uimbaji.
Nafanya kazi mbili. Yeah.
Okay, so katika uimbaji kama mwalimu ulienda kusomea sasa?
Ndio, nilisoma kule Kenyatta University.
Na ikafungua njia nyingi kwa sababu nilisafiri, nikaenda hata Amerika, nikaenda UK, nikaenda you know, nchi mbalimbali kwa sababu ya uimbaji. Wakati ule nimekuja kwamba nikatoa hata nyimbo, nikatoa album, nikaimba kwenye bendi.
Okay.
Yeah, Nairobi ilikuja ikafunguka. So kazi ikakua, nimeenda live band. Na kweli music imenisaidia na imenilipa. Nimeweza kuwa na maisha yangu katika kazi yangu ya muziki.
Au sio?
Yeah, yeah.
So mziki, unaweza kusema katika career yako kusomea mziki ndio ikakufanya ukafika Kilifi, ama Kilifi ulifikaje? Kwa sababu hapa pia hatujazungumzia kwamba sasa ulikuwa labda umefika Kilifi kwa sababu ulikuwa umeolewa huku, ama inakuwa vipi?
Haya. Nimekueleza kwamba nilikuwa mwalimu. Na katika maisha yangu, yes, niko mwalimu, lakini kuna kitu kingine ambacho napenda sana. Napenda mambo ya Mungu. Sikuwa hivi awali, Mungu amenipata. Mimi wale walikuwa wanaishi, nimekwambia nimeimba kwa band, nilikuwa naimba live band, lakini Mungu akanitafuta tena, akaniambia, "Rudi, kwa sababu nakupenda, uje ukuwe wangu na tufanye." So nimetumwa huku na Mungu kufanya kazi yake.
So live band unamaanisha ulikuwa unaimba secular?
Nilikuwa naimba secular.
Okay.
Nimekwambia nimetua, nilikuwa naimba secular, nyimbo zangu zimekuwa secular music. Lakini wakati ulifika ambapo nikakubali kwamba niko na mwito na Mungu ameniita kufanya kazi yake. Yeah, yeah.
Okay. So ukaanza sasa, by the time unaimba secular, ulikuwa hujaokoka ama
Nilikuwa wale wokovu, niliokoka kitambo, lakini naishi tu, unajua, ukiniambia kuja tuimbe hivi, sikuwa naitilia maanani kwamba naweza kuwa ninaangaliwa.
yaani
Unajua Biblia inasema sisi tunafaa kuwa kioo. Ndio ukiniangalia niwe maisha yangu, vile naishi, ukiangalia unasema ni kama vile Yesu ameishi. Lakini sikuwa nimefika hapo. Nilikuwa bado na immature, niko na udunia sana. Nilikuwa nataka tu kuishi mambo ya dunia, ni enjoy. Yeah, yeah, yeah.
Na pia ilikuwa labda ni katika ile harakati ya usichana.
Usichana sana, sana, yes, sana, sana.
Yeah. So ukasema ulikuja Kilifi kwa sababu ya mwito.
Nimekuja mwito, na huu mwito unakuja hivi, nina kazi ya kwamba mi ni mwalimu. Kwa hivyo nilipigiwa simu nikaambiwa, "Tunakutafuta, tumesikia unafanya kazi nzuri ya kuwa mwalimu, njoo." So nikakuja huku kwa kazi ya ualimu.
Oh,
yes, music teacher, na imekuwa kazi nzuri sana kwa sababu nimebobea pale, nimeona watoto, nimewafunza na nimeipenda kazi yangu sana.
Yes, sasa hivi sasa tunaweza tukasema we ni mwalimu.
Ndio.
Lakini pia ni msichana, ni mama, ama ni nani?
Mimi, tuseme, mimi ni mama kwa sababu nina msichana wangu mmoja, ana miaka 11.
Okay.
Na niko kwa ile bracket inaitwa single mothers.
Okay.
Ambao nimependa sana kuwa pale. Maisha yaliendelea kwamba nikakuwa pale. Na umesikia ako na miaka 11.
11.
Kwa hivyo nimeishi naye. Nimeishi na mtoto wangu kama vile ikiwa sasa niko mama wa mtoto mmoja msichana.
Okay. Lakini si kwamba hapo umefika, endapo milango itafunguka na kupata mtoto mwingine, na vile vile si kupata mtoto, but kupata mwenzi ambaye sasa utakuwa hutoki katika hiyo, bado kuna milango iko wazi. Labda kuna yule anakuangalia pale nje.
Yes.
Anasema, "Nimependa story ya huyu mama." Na
Haya, haya. Naelewa, unajua kwamba nimekwambia nimeishi mambo mengi, nimeishi dunia sana.
Yes.
Na niliona kwamba, si ati kwamba sijakuwa na uhusiano, lakini uhusiano ambao nimechagua, nimekwambia nina mwito. Nikiwa na mwito alafu natafuta uhusiano na mtu ambaye hana mwito, haelewi mambo ya Mungu, yaani anaishi tu life.
ama haelewi Okay, okay.
Hiyo ikakuwa kwamba, so kukiwa yuko, lazima awe kwamba anaelewa kwamba anapenda Yesu na anapenda maisha yake yawe yanamwangalia Mungu.
Kabisa.
Yeah, that's the first thing. Alafu pia lazima awe na pesa. Kwa sababu sasa sitaki maskini, tutaenda, usioe mtu kama huna pesa. Ndio usikuwe na shida.
Kabisa.
Kwa nini umecheka?
Yeah.
Ni vizuri katika kujiwekea standard kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajua unachotaka. Ushaona? Na ni muhimu kuwa na vigezo katika kila kitu unachotafuta.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo si mbaya, hiyo ni lakini sasa wewe kama mama umesema kuna msichana.
Asante. Ndio.
Mtoto tuseme ameishi tu akielewa ile situation kwamba it's only mom ambaye ndo amekuwa hapa kwangu. Ushaona? Unazungumza hili ukizingatia wide range of kids ambao wako pale nje.
Ndio.
Unawaambiaje pia katika sasa kufanya decision ya maisha yao na kutafuta mwenzi wa maisha? Unahisi wazingatie nini?
Kwa msichana wangu ama
Kwako ukiconsider msichana wako, lakini ukiongea kwa angle tofauti
Yes. To single women. Nasema hivi, hiyo swali nzuri sana kwa sababu wakati mwingi nimeona kwamba ukifikiri kwamba utakuwa na uhusiano, tupatane tuseme na wewe, tuseme tunaishi, kama mtoto wangu hajakubali, inakuwa ngumu kwa sababu huyu msichana hajakuchagua. Mimi ndio ninakuchagua. So nimeelewa kwamba, na hivyo ndio imefanya nikae bila kuwa na uhusiano na kuleta wanaume, kwa sababu tena ukiwa single mother tena unaleta wanaume wengi, huyu msichana utakuwa unamfunza tabia kwamba kwa maisha unaleta mmoja, unaleta mwingine. So ni vizuri kwamba kama kuna mama anasema it's okay, life happens, you can be a single mother. Lakini ufikirie sana vile unafunza huyu msichana kwamba asione wanaume wengi wanakuja kwako, mara mnaachana. Uchague vizuri na uweke maombi kwanza, ndio Mungu akuonyeshe ndio huyu, ndio usifanye makosa, ushinde ukibadilisha, kwa sababu utaacha msichana mwenye ana tabia yenye atashindwa alifunzwa wapi, na hataheshimu hata ndoa. Yeah.
So wakati ukizungumza na mtoto wako kuhusiana na mambo ya mahusiano na ndoa, vitu unagusia ni kwamba azingatie nini katika
Oh, namwambia ndoa ni nzuri sana. Namwombea sana apate ndoa na apate watoto. Anapenda sana kusema siku moja atapata watoto wake. Namweleza kwamba mwanzo asome, ashike elimu yake, kazi yake, alafu ndio akishikana na mtu awe ameangalia vizuri, na angalia mtu ambaye anapenda Mungu. Kwa sababu watu, ndoa kama haiko, the Bible says two cannot work together unless they agree. You have to agree. Na usiende tena unakuwa too soft, unachagua mtu, yani ako tu, ako, lakini unamchagua tu kwa sababu unasema ni love. Love is not the first thing. Lazima uangalie ametoka wapi, yani wakina nani, umwangalie, do a good investigation. Na pia umlete kwangu, ndio nimjue, na you know, nifanye pia investigation yangu. Kwa sababu yeye sasa wakati amefika na miaka 11, ananiambia, "Mama, kama utapata mtu, lazima mimi nikuchagulie pia." Tumefika hapo. Kwamba ananiambia, "Ah, no, that one, ako vipi?" Mwenyewe anaweza ona. Kwa hivyo ni vizuri sana hata wewe mama unaongea na mtoto wako, usifiche. Wanaelewa sana, watoto wa siku hizi wanaelewa mambo mengi sana.
So unasupport hii kauli kwamba sasa tuseme katika mahusiano mtu yani asizingatie upendo ama mapenzi katika kuishi na mtu?
Ndio, kwa sababu ndoa si mapenzi. Ndoa ni commitment, sacrifice, humility. Lazima uwe mtu unafikiria, I mean, uweze kufanya communication pia. Mtu anayeweza kuzungumza naye. Kwa nimewahi kuwa kwa mahusiano ambayo huyu mtu hatukuwa tunaelewana. Namwambia hivi, yeye anaelewa hivi. Maybe nikauliza, is it education background? Is it nini inafanya kwamba hatuelewani? Is it kwamba hakuna mapenzi? So niko kwamba love is not the first thing. It's important, very important, but it's not the main thing. It's not the main thing.
And after love, there's also some other things you need to consider.
Yes. Yes, after love, oh, first there's attraction. You say, "Huyu mtu unapenda vile ako mrefu, I like the eyes, whatever you think." Lakini sasa fanya investigation. Lazima ujue huyu mtu ametoka kwa familia inakaa vipi. Ana baba, ana mama. Kama unaona mtu hapendi mama yake, huyo mtu achana naye. Kwa sababu mwanaume lazima apatie wazazi wake heshima. Alafu kama si pale pia unaweza angalia maybe hayuko serious na maisha. Unaweza angalia ukamuuliza maswali tu out of investigation, unamuuliza, "Ah, Okay, nieleze future. From the journey unamuuliza alianza wapi, amefika wapi. Unaona kama is he lazy, is he hardworking, is he diligent, utajua. Utajua. So usirukie mapenzi, usiruke kwanza ati maybe you are lonely, umeona mtu sasa umeruka. Ah, ah. Do your investigation kwa sababu marriage is a destiny. Imagine unaketi na mtu forever. Imagine miaka 100, useme Mungu akupe miaka 100. Una huyu mtu na unamchukia, lakini unakaa naye kwa sababu ya haukuchagua vizuri. Na tena kutoka inakuwa ngumu.
Oh.
Yeah.
So yours was a divorce.
Choose well.
Tuseme ilikuwa haijafika huko.
Oh, mine. Yangu hapana.
Ama Oh, okay.
Ukifuatilia hii ni story yangu.
Okay.
Ukifuatilia sana utaona kwamba nikiwa usichana, katika usichana nilipata kuwa na relationship na mtu ambaye alikuwa ameolewa.
Oh.
Yeah. Na huyu ndiye alikuwa wangu wa kwanza.
Oh, na alikuwa ameoa.
So alikuwa na ameoa, ana mke wake, na nilikuwa na huo usichana wa kusema tunapendana, kwa hivyo lazima tuendelee, na yeye hakuwa amenikataa.
Ana mke.
Tulikuwa tumependana na bibi yake pia hakuwa amekataa. Lakini kwa sababu ya malezi yangu na pale nilikwambia nimetoka babangu anacheza piano kanisani, ikakuwa kwamba siwezi waambia kuhusu huyu mtu.
Okay.
Siwezi mpeleka kwetu. So nikafika mahali nikasema kweli haitaweza.
Kabisa.
Kwa sababu kuna ndoa ya siri.
Hakuna, na pia wazazi ukimpeleka si lazima find out.
Watauliza tena huyu nani na hawatakubali. So hiyo moja ikakuwa pingamizi sana, ikafanya mimi niseme sasa sitaweza kuwa kwa hii relationship. Yeah.
Kabisa. Asante kwa hilo. So tunaweza sema wewe kama sahi ni mama, umeanzia mbali kidogo katika kujitafuta mpaka sahii umepata pale uko.
Ndio.
Unahisi unaweza kumadvise nini msichana ambaye yuko pale nje bado yeye anang'ang'ana na maisha akiwa ana imani kwamba atatoka?
Yeah. Nimependa vile umeniambia nimeanza mbali. Uzuri wangu hakuna njia ambayo nafikiri sijapitia. Nimekwambia wasichana wengi kule wanasema wacha nitafute sponsor, wacha niwe na maisha sijui inakaaje. Hiyo siwezi fanya judge ya mtu kwa sababu nimepitia pale. Ukiniambia kwamba kukua single, nimepita pale.
Okay.
Ukiniambia kuwa lonely, nimekuwa lonely ni nini kwa Kiswahili?
Upweke. Mpweke.
Upweke, nimekuwa na upweke mpaka ikanifanya nitafute uhusiano ambao haukuwa wa maana. Nimepitia hayo. So naambia msichana kwamba ni vizuri kwanza ujijue, ujifahamu na ujue kwamba Mungu ana mpango mwema kwa maisha yako, kwamba anapenda ukiwa na ndoa. Kwa hivyo ukanirudisha pale nyuma kidogo, ningesema ujue Mungu. Mungu ndiye alikuumba. Ulitoka wapi kabla ukuje huku duniani? God created you for a reason and a purpose. Na ukijichanganya kwa ndoa, you go 40 years back. And if you do it the right way, unafaulu, kazi yako inaendelea vizuri na maisha yako yanaenda vizuri. So nasema kama uko pale na pengine uko kwa ndoa unaona ama relationship unaona haifanyi vizuri, fikiria sana na uamue kwamba maisha yako ni makubwa sana. You don't have to stick in a space. Maybe unapigwa na mtu, anakutreat vibaya, unafanya nini hapo? Kama unaweza toka, toka. Kama unaweza kaa, kaa. Na kama mnasikizana, msikizane. Lakini si kwamba kuna wasichana wengi sahii wako kwa relationship na wanapata shida sana. Na kwa sababu hutaki marafiki zako waone uliachwa, hautaki watu wenu wakuone mliachana, unakaa pale, unateseka, maisha yako yanaenda chini. Usikubali. Choose yourself. Choose yourself. Know that God has a good plan for you. Na uende tu pale unyenyekee, uambie Mungu, nifunze tena. Nifunze tena, ulikuwa unapanga nini nikitaka kuolewa? Ulikuwa unasema nitaolewa. Mungu anapenda a man and a woman to be married. But if you don't do it right, oh my brother, you suffer. You suffer. Hey. Na nimejua. Kwa hivyo na ujipende, usijali hata kama uko pale, kama utaweza badilisha, badilisha. Badilisha.
Yes. Ehe. Sasa mtazamaji, tunazidi katika kipindi chetu cha Stori Yangu, ikiwa tuna mgeni hapa ambaye ameweza kututembelea na tumezungumza mengi ikiwemo yeye kwamba ni single mother, na pia vile vile amezungumzia zile vitu ambazo msichana pale anaweza kuzingatia endapo anatafuta mwenzi wa maisha ni nini, na pia anafaa kuchukua hatua gani. So mwisho wa siku Ni kwamba tuko ndani ya La Banderas Beach Hotel, ambao hapa ni mahali ambapo unapata upepo mwanana, chakula kizuri, unapata pia kila kitu hapa kipo safi, upepo baridi, beach hapo chini, yani unaogelea, kila kitu unapata. So tukizidi kusonga mbele ni kwamba tukirudi kwa mgeni wetu hapa, labda tu utueleze kama mwalimu, ukiwa shuleni pale, una changamoto ni gani za kuwa mwalimu?
Kwa mwalimu, kwamba kazi yangu ambayo nafanya ya mwalimu, mimi ni mwalimu wa music. Na changamoto kubwa sana ni kupata kwamba, unajua music inafungua roho sana. Unapata kuna watoto wengi watakuja pale na pengine wanaona mambo yanaendelea kwao. So unaweza anza wimbo yoyote pale kwa class, unapata watoto wanalia. So kwangu ni kuona kwamba through music, music inaponya, lakini pia music inafungua, ina expose. Na unajua mimi nafunza international school.
Yes.
Hatupigi watoto, tunawakubalia walete feelings. Na kwa class ya music pale ndio unasikia unaanza kuimba wimbo, mtoto analia, unamuuliza, "What happened?" Anakwambia, "I remember my dad died. I remember my mother. I remember." Now anakuletea zile feelings, wanakueleza na kuweza kwamba utakuwa uwasikize, unawakumbatia, unaambia it's going to be okay. So imekuwa changamoto kama unataka kuzungumzia mzazi umwambie kuna vile unafanya haisaidii mtoto wako, lakini kwa heshima yako unainyamazia. Na sisemi hii shule ambayo nafunza peke yake, ni shule nyingi nimeona kwamba music inafungua. Lakini pia si vibaya kwa sababu wakilia, kuna wale nawakubali nasema cry, kwa sababu ukilia tena inapoza roho yako. Yeah.
Na najua unafunza international school, lakini before ulifunza shule za kawaida?
Hapana, kwa sababu nimechagua music.
Oh.
Wakati tulikuwa tunasoma, unajua mzazi alikuwa anasema uwe daktari, uwe sijui nini, si vibaya, lakini wengi walikataa kuwa music teacher. Kwa hivyo hatuko wengi.
Okay.
Hatuko wengi, na ukisoma music, it's a special subject. Kwa hivyo utajipata kwamba ingekuwa CBC, bado ungekuwa kwa junior high school, kufunza music peke yake, junior and senior school.
Okay.
Lakini sasa ukiwa, mostly career yangu ni ya kufunza
Na tukiwa hapo katika international school, utofauti uko wapi na hizi system ya kawaida?
Tofauti ni nyingi kidogo kwa sababu first ni kwamba, wacha tuanze kwa hela. Pesa ambazo zinalipwa kule ni nyingi. Una imagine kwamba class moja inalipwa 500,000 school fees. Na hiyo ni term moja. Lakini kule kwingine unapata maybe ni 40,000 ama kwingine ni chini. Lakini hii pesa inatolewa ndio mtoto apate quality.
Education.
Quality of education. Walimu ambao wanaletwa pale ni kwamba mwalimu amesoma sana, amebobea katika kazi yake ya kwamba mimi music, it's what I have done, nimesoma. Interview inakuwa kubwa sana kabla upate hata chance ya kuingia pale.
I see.
Handling watoto. Kuna inaitwa child protection right. Hiyo hauwezi cheza nayo ukiwa pale. Sisemi kwamba kule kwingine iko, lakini unapata mwalimu wa public school ana watoto 60 kwa class. Compare na mimi wangu maximum lazima wakuwe 24. Siwezi chukua more kwa sababu ya ile attention unafaa kupa huyu mtoto.
Okay.
Tofauti iko hapo.
Okay.
Yeah, yeah.
So kule watu wanalipa pesa nyingi sana.
Wanalipa pesa nyingi sana.
Lakini sasa mtoto akitoka pale anakuwa na quality education na anaweza kufanya kazi mahali popote ama aka-apply kazi yoyote, nchi yoyote. Si ndio maana ni international school?
It's international. Alafu pia kitu nimesahau, curriculum. Kama nyingi ambazo nimefunza tunasoma UK curriculum.
Okay.
UK curriculum inasema kwamba huyu mtoto akitoka pale, unajua mzazi wa kulipa 500,000 hataki kwamba aende akacompete kuingia mtoto wake Nairobi University. Anaweza, na sasa imekubaliana kwamba anaweza soma kule. But huyu mtoto wengi wanakwanga wamesema, "Nikitoka hapa naenda UK." Anaingia Harvard, anaingia Leeds, anaenda, huyu mtoto maisha yake umempatia chance kubwa sana. Na akitaka kucheza, yeye ndiye atacheza. Lakini opportunity kubwa amepewa, ako international. Yeah. Yeah.
Nzuri kabisa. So labda tu sasa tunaenda kumalizia. Wewe kama msanii, sasa hivi sasa umetoa nyimbo ama za gospel ama inakuwa unafanya mziki wako kwa
Asante. Unajua ukiwa umefanya music na umetoa album, kitambo tulikuwa tunaingia studio unafanya beats, unatengenezewa beats. Lakini unapoendelea kuwa you're maturing even as an artist, ukiangalia mziki saa hii ya kanisa inataka kwamba uwe na kwaya kubwa. Unaona kwaya, ukiangalia mziki ya Tanzania, ukiangalia the next level for music, and mimi kwamba mimi ni mwalimu wa music, siwezi leta kazi iko chini. Siwezi enda nitengeneze tu beats, producer nitengeneze 10,000 ndio hii lipa nitoke nayo. Inakuwa iko chini. The expectation is higher kwangu. So nilitoa music, my last song nilitoa ilikuwa 2020 wakati wa COVID. Nilikuwa nasikia sasa mimi nimefungiwa sana, nikachukua nikaingia studio nikarecord nyimbo, nikapanda kule juu kwa nyumba yangu kulikuwa na balcony na kamera ya nyumbani hivi, nikaanza kurecord na tukafanya wimbo. Because music you feel the need to keep going. So saa hizi nimefanya, niko na nyimbo nyingi sana nataka kuingia studio, lakini kwamba kwa saa hii I'm training my worship team.
Okay.
I'm training a big worship team so that I get a big, big team ambao wataweza kuimba vizuri. Tena I'm a perfectionist. Kuna mambo sitaki kuleta kwa scene. So naomba Mungu kwamba anisaidie sana niwe na timu nzuri sana ambao itaweza kuingia studio to record. I like live show recording. Live show ambao unaleta camera, sound, lighting. Kwa hivyo kukiwa na mtu pale nje anataka kuinvest kwa maisha yangu, aseme huyu nimempenda sana, nataka kumsaidia, anipe pesa ya kutengeneza live recording. Live recording is expensive. Na nina nyimbo nimeandika na ninafunza watu because I am also a live artist. Napenda sana kuimba live. Nafikiri is the spirit of God is live and moving. So nikiwa pale nikishika microphone nataka kuimba live. Yeah.
Kabisa. So kama msanii labda unaweza kutuonjesha ka wimbo kidogo.
Aha. Wataka niweza nyimbo tano haya. Kuna wimbo mmoja niliandika nikiwa na studio inaitwa Still Alive Production. Nilikuwa naimba hivi. Binadamu wa siku hizi wanapenda kung'ang'ana na Mungu muumba mbingu na nchi waishimo. Yesu. Kila wanapofikiria watengeneze ndege ili wapae angani, alipaa mwenyewe Yesu. Kwa mapigo yake nimepona, kwa mateso yako niko huru, na kwa kifo chako nimekombolewa. Yawe, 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 Yawe. Kwa hivyo hiyo ni wimbo moja. Kuna nyingine naweza taka kuimba ya mwisho ambayo inasema hivi. Okay. Naja mbele zako Baba kwa shukurani, roho yangu imejawa na imani, kwani wewe ni Mungu anayetenda. Ukisema utatenda, unatenda. Naja mbele zako Baba na shukurani, roho yangu imejawa na imani, kwani wewe ni Mungu anayetenda. Ukisema utatenda, unatenda. Oh, Baba tenda, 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 tenda. Oh, Yesu tenda, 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 tenda. Ukisema utatenda, unatenda.
Yes, kabisa.
Wow, you got it. Wow, amazing, amazing.
Give me a high five. Wow.
Kweli wewe unaimba. Ingia kwaya, nimekupa interview imeingia. Yeah, Umeimba.
Naweza imba pia mimi?
Na umeshika kweli.
Kweli?
Wacha Mungu akutendee kweli.
Jamaa, mimi pia ni msanii, umesikia?
Yeah.
Nimekubalika na mwalimu.
Wacha Mungu akutendee pia.
Huyu ni mwalimu wa international, si wa local. Amesema mimi ni msanii.
Yeah.
Yeah, shukrani sana.
Haya, asante.
Wow.
Yeah.
Na una sauti aje?
Ni Mungu.
Una sauti nzuri sana.
Mungu, Mungu, Mungu.
Wewe una practice, eh? Na una practice wakati gani?
Na practice sana kila siku ukinipata, unajua hii music unaimba kila siku.
Sasa una practice ni kwamba unakaa ujue hii sauti mpaka vile unaweza kuiregulate vizuri. Ni kwamba unatumia criteria gani ndo?
Hiyo lazima uingie class ndio nikufunze, kwa sababu hiyo ni lesson ya siku nyingi, lakini kuna vile utajua vile kupanga sauti. Lakini nafikiri wimbo si sauti peke yake. Ni ule roho umeimba saa hii. Vile nimekusikia ukiimba "Tenda", nikajua huyu ameshikwa na roho wa Mungu kweli ameimba.
Amina.
Hivyo hivyo ndio tunataka sauti, si wimbo tu.
Yes.
Ni roho ambayo inasukuma wimbo uimbe.
Kabisa.
Yeah.
Wow. Na pia nimeona kuna hii event ambayo wewe kama mwalimu.
Ndio, aha. Nina mengi kweli. Hapa nikiwa mwalimu kuna event ambayo tunafanya inaitwa Sailing Music Festival. Hapa wanafanya bango and African jazz. Kazi yangu ni kwamba nikiangalia mtoto ambao nafunza, music teacher, natafuta opportunity ambayo atashine. Sasa kuna watoto ambao watakuwa pale, watakuwa wana participate na wasanii wakubwa sana wa Kenya, African jazz and bango. Bango.
Yes.
So waje pale Mnarani Club, 1st of September, wasikose.
Kabisa.
Ticket 2000 shillings.
Kabisa.
Only at the gate. Njoo pale ukitaka kujua bango and jazz. Karibu sana.
Bwana, habari ndo hiyo, ikiwa ni kuanzia 30th Watamu pale, tutakuja Malindi 31st na tutafunga mchezo ndani ya Mnarani Club ambayo itakuwa first. Nakwambia form ndio hiyo kubwa, haijawahi onekana. Nakwambia usichelee. Waswahili wanasema mchelea mwana kulia hulia yeye, au sio? Usije ukajutia. Jipange saa hii, tumekupa fomu mapema. Ikifika hiyo siku tuje tumalize mchezo, tunafunika pwa, au sio?
Yeah, tunafunika pwa, pwa. Ah, that's a nice one.
Yes, kwa kumalizia, uko na gani la kuzungumza, na pia kama una mitandao ya kijamii watu wanaweza kufuatilia kwa mziki wako mzuri, uweze kusema. Yes. Sasa tunaenda kufunga. Tumekuwa na mgeni wetu ambaye tumekuwa na mazungumzo naye na ameweza kutuelezea yeye ni nani, na mwisho wa siku ninajua wewe ambaye ulikuwa umetutazama umejifunza mengi kupitia yeye. Alikuwa ni mtu ambaye anaimba secular, lakini vile vile Mungu akamgusa na saa hii amekombolewa, anamwimbia Mungu. Na kama uko hapo uliweza kutufuatilia, ni kwamba umesikia sauti yake ya ninga, sauti nyororo, sauti ambayo imeenda shule, kwa sababu pia yeye ni mwalimu wa muziki. Halo, zidi kutegea nikwambie mengi, sio kwamba kipindi ni Stori Yangu, nami T4 the Great, au sio?